Hawezi kufanya nini?
Hawezi, anajitahidi sana kuwa mwaminifu, lakini tunafunga.
Mnafungaje?
Hawezi kutoa sadaka nyingi ya fungu la kumi, tunamnyang'anya ili asitoe avuke hapo.
Ndio. Kwa hiyo eneo ndio mmemzuia.
Ya, akipata hela nyingi tunamnyima kutoa fungu la kumi hapo kwa uaminifu.
Ndogo ndogo ndio anatoa.
Ndio. Ndio.
Lakini zikiwa nyingi
Turuhusu atoe, maana atavuka hicho kiwango. Hawana ruhusa kuvuka kiwango cha hizo hela. Sasa akitoa fungu la kumi atavuka hapo.
Okay. Okay.
Yes.
Kwa hiyo mmemwekea limit ya kiwango cha fungu la kumi.
Ndio. Ndio. Hizo hela ndogo ndogo atoe.
Atoe.
Ndio.
Lakini zikifika kubwa hawezi kutoa.
Hawezi kutoa. Hapana. Hawezi kutoa.
Kwa nini?
Hawezi, atavuka hapo.
Wakati zikiwa nyingi ndio rahisi kutoa.
Hapana, hatoi. Akitoa hizo hela anavuka.
Ndio. Mmemzuiaje kutoa sasa? Nini kina nani mnaoweka limiti? Makapoko sakata. Imesema leteni zaka kamili ghalani. Unaelewa maana ya kamili?
Ndio, ndio maana tunazoea store kamili atoe nusu.
Ama kaposata zaka malimbo odonomokopokosakata moto pite, lazima aende kwenye kiwango cha mabilioni. Nani anamzuia? Moto pite, moto pite. Wewe nani? Wewe nani mzuia? Wewe nani? Wafalme wa kwao ndio mmemwekea limit. Anapopata hela nyingi nini kinatokea?
Tunamzuia, anapanga kabisa hizo hela analeta, tunampiga saundi haleti.
Mpiga saundi hizo saundi za kipepo, nasema saundi za kipepo, moto pite, moto pite, naangusha hizo madhabahu ambazo zitaki avuke kiuchumi. Yule mwachia aokoke, lakini kiuchumi asitoke. Moto pite, nasema fire. Imeandikwa, leteni zaka kamili ghalani. Moto pite, moto pite, moto pite, nikapoko.
Msimwezeshe, mwache.
Nimwezeshe aweze katika ulimwengu wa roho, aweze.
Mwache, maana anajitahidi hapo tu ndipo tunamkamatia hawezi.
Nasema aweze. Hapo ndipo tunapomshika.
Hapo tu ndipo tunamuuliza.
Yes, moto unapita, moto unapita. Ona hapo anavuka. Nasema kuleta zaka kamili.
Hawezi kutoa hela kubwa, hawezi.
Ni zamani, hela kubwa anatoa ndogo ndogo.
Tunamzuia. Ndio, fungu la kumi ndogo zote anajitahidi kutoa kwa uaminifu.
Moto pita. Zikiwa kubwa
Anapopata hela nyingi hawezi, na pale ndipo tunapomfunga asivuke hicho kiwango.
Moto pite, moto pite, moto pite, moto pite, moto pite. Namtoa kwenye kiwango cha chini, nampeleka kwenye kiwango cha juu. Ramatanazisosomonta atana makoto moko tena mezita rapapakapoko sekatana mazozozoto ribra moko poko seketeniza zopropoko tanaka tene menderobokota tene mezi. Yes, bye bye, ondoka kwa jina la Yesu, ondoka mfalme wa giza uliyezuia uchumi wako
Ina maana ndio wakati wako umefika
wa kutoka. Nasema anaenda viwango vingine, anaenda viwango vingine.
Anaenda viwango vingine, inawezekana.
Haiwezekani kutuacha, haiwezekani, haiwezekani kwenda viwango vingine.
Anawatoka, anawatoka. Wafalme wa giza sikia, anaondoka, ndio anaondoka hivyo kumtumikia Mungu wake, Bwana wa mabwana, Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho. 1 2 3 go! Be free baby. Moko satanaza ezote naona kama nini? Eh? Wewe pastor, hizo senti ni za nini? Eh? Eh?
Nataka ninunue kiwanja cha kanisa.
Eh. Kwa hiyo eh.
Akanikimbia. Kununua mnyama.
Eh?
Kununua mnyama. Ashika simu.
Eh? Atashika simu. Kwa nini ashike simu? Eh? Eh? Kuna agano gani kati yako na yeye? Kulikuwa na agano gani kati yako na yeye? Si alikuja kutaka maombi tu. Eh? Hizo bahasha za nini? Hizo bahasha za nini? Hizo bahasha za nini? Moto pite, moto pite, moto pite, moto pite, moto pite. Kila feki na ikamata, kila feki na ikamata. Sio kwa sababu alipita kwako kuombewa, basi unakamata maisha yake. Moto pite, yes, moto pite. Kwa nini? Ulikuwa na agano gani naye? Eh? Ulikuwa na agano gani naye? Eh? Moto pite. Anafuatilia fungu la kumi. Ulipati sasa. Eh? Kulikuwa na agano gani naye?
Fungu la kumi.
Fungu la kumi halilazimishwi, ni hiari ya mtu mahali Mungu atakapopachagua. Na wewe uko kwenye huu mtandao, wewe mchungaji uko kwenye huu mtandao, ni Samantha tono moko tete nemeki nani nikapokosa mizimu na taarifa gani? Eh? Anafanikiwa sasa, mna mpango gani?
Kwa nini?
Eh?
Kwa nini afanikiwe?
Mna mpango gani?
Kwa nini afanikiwe?
Eh?
Kwa nini afanikiwe?
Kwa hiyo mna ajenda gani? Eh.
Wote.
Eh.
Umri ukifika basi mwisho wao.
Eh. Okay.
Kwa nini afanikiwe?
Kwa hiyo hata afanikiwe kiasi gani, umri huu ndio mwisho. Nasema huyu sio kama wao, huyu sio kama wao, atafanikiwa hata uzeeni. Moko poko sakata. Hakuna limit ya kufanikiwa, hakuna limit ya kufanikiwa katika jina la Yesu. Umri wa kufanikiwa, umri wa kufanikiwa, umri wa kufanikiwa hauna kikomo mpaka wajukuu, wewe wajukuu patikana kwa mizimu achia, mizimu achia. Hakuna msimu wa kufanikiwa. Wateule wanafanikiwa mpaka wajukuu. Nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite. Yes, achia mizimu, achia. Nasema mizimu, achia. Kufanya nini?
Walimu,
Uliingiaje kwao?
nilikuja tu, nilikuja tu kwa sababu ameomba.
Eh? Kwa njia gani? Eh.
Sitaki fungu la kumi, sitaki, sitaki,
Umefanya kumzuia?
sitaki kwenda kwa wake, sitaki kabisa, sitaki tena, sitaki, nimesema sitaki, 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 sitaki,
Wewe ni nani? Eh. Kwani akitoa fungu la kumi shida inakuwa inatokea nini?
sitaki, sitaki atoe, sitaki atoe, sitaki atoe, sitaki lake.
Akitoa inatokea nini? Eh. Kwa hiyo hutaki afanikiwe.
Yake sitaki sasa, sitaki, sitaki.
Eh. Hutaki.
Nende, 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 nende kwa mtumishi, kwa mtumishi, mtumishi. Na sitaki sasa, nimesema siondoki, siondoki, siondoki.
Umekaa sehemu gani? Uondoke, umekaa sehemu gani?
Mgongoni, kiuno, na tumboni.
Mgongoni. Eh. Na tumbo.
Nimesema sitaki, sitaki apate mtoto, sitaki, sitaki, sitaki.
Eh. Ah. Wewe ndio umezuia apatikane. Na kwa mume wake umefanya.
Nimeharibu uchumi, nimeharibu biashara, nimeharibu kila kitu.
Na kazini kwa huyu ndio
Nimeharibu. Mimi nataka nifute, nifute kibali, nifute kibali chake kabisa.
pale kazini kwake.
Sitaki. Kila mtu akija ananiulizia tu. Njoo, nini? Mume wako mzuri nataka. Sitaki sasa, nimesema. Sitaki.
Unachafuaje kibali chake?
Nimechafua. Sitaki sasa.
Unachafuaje? Eh?
Sitaki.
Wewe ni nani sasa?
Si mimi tu hapa.
Wewe ni nani?
Si mimi hapa sasa.
Unatokea wapi? Unatokea wapi? Ni wewe. Unatokea wapi? Jina lako ni nani? Moto pite kwenye mkono. Moto pite. Nachoma. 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 Moto pite. Moto pite. Moto tu. Atetetete. Leo nakuchoma. Unasema si wewe hapo. Teketea. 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 Yes. Anatoka. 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 Achia mgongo. Achia tumbo. Mama azae mtoto kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rama tumbo. Tumbo lifunguke. Yes. Tumbo lifunguke. Naamuru kwa jina la Yesu. Ile tumbo lifunguke. Yes. Yes. Nguvu za Mungu zinapita. Nguvu za Mungu zinapita. Atena masekete. Yes. Anaachiwa. Anaachiwa. Yes. Nenda. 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 Nasema mko wangapi? Eh? Mko wangapi? Mko wangapi? Mko wangapi? Wengi. Mliingiaje kwa? Mafanikio. Mliingiaje kwa? Eh? Eh. Eh. Kwa nini wenzako wamechukua yeye Eh? Asiwazidi. Kwa nini wenzake wamechukua? Eh? Kwa nini wenzake wamechukua yeye bado? Eh? Mliingiaje kwake? Mliingiaje kwake? Nasema mliingiaje kwake? Nani kawatuma? Eh? Mlipitaje mpaka mkaingia nyumbani kwao? Kuna nini kwao? Kuna miungu gani kwao? Eh? Alisalimia tu nyumbani kwao? Eh? Alisalimia? Nani alisalimia? Eh? Na dada. Eh. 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 Eh? Nawachoma. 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 Wote. Simko wengi. Nawakusanya wote. Nachoma. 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 Achia mafanikio yake. Achia mafanikio yake. Nguvu ya Mungu pita. Yes, wanaungua. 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 Tena basi sasa. Moto pite. Moto pite. Rima kotanasisi. Kwa jina la Yesu. Kuanzia kwa hiyo asibakiwa hata mmoja. 1, 2, 3. Makata, weka zako mna. Eh? Makata. Mungu amekufunulia. Amefanya vitu gani? Eh? Unasema asijue. Mlimfungaje ufahamu wake? Eh? Mlifungaje ufahamu wake kwenye elimu? Mlimpigaje? Ehe. Mhm. Mm. Mm. Tangu akiwa mtoto hajui kusoma.
Sina alivyokuwa na viona. Eh? Na mambo aliyokuwa nayo. Eh?
Natakiwa atumikie madhabahu yetu
Kwa hiyo mume wake ndio amelishwa.
Tumelisha, natakiwa miliki madhabahu yetu, sio madhabahu aliyompeleka yeye. Tumelisha moto sasa na yeye hataki kufanya biashara, anatakiwa ateseke, mtoto anatakiwa ateseke, sio kufanya kazi.
Huyo mume wake alilishwa na nani hivyo vitu?
Anaishi yake
Sasa.
inatakiwa kutumika kazi hiyo. Tunayoshika mtoto wake wa kanisa.
Na huko anakoenda kanisani.
Tunakwenda kanisani kuvuka mipaka. Na hata je, tulitakiwa tu kuhubiri madhabahu. Tudhibiti ile moto. Tudhibiti.
Kwa hiyo
Maana hapa kwa kijiji vinainuka vinafanya kazi. Vinakuteketeza sisi, vinaharibu mambo yetu. Kwa nini haribu? Kwa nini?
ndio maana mmempeleka kwenye ile madhabahu.
Ndio.
Eh?
Yule hata inuka mapema, maana Mungu hana tunaharibu sana.
Yes.
Anaharibu mambo yetu. Kwa nini? Kwa nini haribu mambo yetu?
Leo anaharibuje mambo yenu?
Vita vyetu nateketeza nyumba yake aliyohama akaja huku mjini. Tumekaa sisi kwa ajili ya kufanya kazi zetu. Anatutumia moto ili iweje? Anatumaje moto juu ya nyumba? Nyumba ni yake, lakini sisi ndio tunayemiliki, sio yeye. Anatawala.
Leo namfungua kwenye kila kitu. Elimu. Nasema ijapokuwa mlimkatisha tangu akiwa mtoto, na urejesha, narejesha,
Akifunguka
narejesha, narejesha ufahamu wake.
msafiri na sio yeye
Anafunguliwa sasa, anafunguliwa sasa, namfungua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Elimu iliyochukuliwa, elimu iliyochukuliwa, narudisha. Malaika kamata. Yes, yes, yes. Anachukuliwa, anatolewa, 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 anatolewa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, anatolewa katika jina la Yesu. Yes, achia kwa jina la Yesu, anafunguka tangu utoto. Leo anatoka, anatoka. Yes, kwenye mkono mmeweka nini? Mmeweka nini kwenye mkono? Kwenye mkono eh? Moto pite, moto pite, moto pite, na mume wake namtoa hivyo vipande vitatu vya nyama. Moto pite kwa mume wake pale alipo, nguvu za Mungu zipite. Nasema ataokoka leo, anatoka kwa nguvu za Mungu. Kamata hilo tumbo, moto pite. Eh? Madhabahu zenu mliweka madhabahu gani kwa mume wake? Yes. Leo anafunguliwa, anafunguliwa, anafunguliwa. 1, 2, 3. Malaika pita, malaika pita, malaika pita, malaika pita. Wanapigwa, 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 cheki, wanapigwa. Mume anaachiwa, mume anaachiwa kwa jina la Yesu. Moto pite, moto pite, nachoma, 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 nachoma. Mwanaume anaachiwa, mwanaume anaachiwa, mwanaume anaachiwa, namfungua, namfungua. 1, 2, 3, funguka.
Hapana, siachiwe.
Mnataka nini? Mnataka nini?
Tunataka tuwamiliki.
Mnataka
Atatumikia madhabahu yetu, tunataka tumiliki watoto wake.
watoto wake na wamiliki
Lakini tutamchukua kwa
tohara. Wakati wa mila ndio mnataka mumchukue mtoto. Mnamchukuaje wakati wa tohara?
Tutagana damu.
Damu wakati wa tohara ndio mlipotegea. Nawatangulia sasa nikamata poko. Napiga hizo ngome kuanzia sasa. Mume anaokoka, watoto wanakombolewa. Damu ya Yesu pite, damu ya Yesu pite. Mwanamke atamlinda mume wake, atalinda familia yake kupitia huyu mwanamke. Familia inakombolewa kuanzia sasa kwa damu ya Yesu. Yes, moto pite, moto pite, achia, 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 moto pite, moto pite. Inatakiwa, nasema inatakiwa kwa jina la Yesu, naamrisha itokee. Moto pite, moto pite, moto pite. Yes, anaachiwa, anaachiwa, yes, anaachiwa, familia inaachiwa, ukombozi unapita. Yes, nguvu za Mungu, uzao wake uachiwe, uzao wake uachiwe. Nikamasa tana nimo kopokota niko moko, achia mtumishi, achia mtumishi, achia mtumishi.
Ina moto.
Yes, yes, yes.
Ina moto. Asitumikie.
Nikabosa. Wewe acha mtumishi atumike. Makapo nifunguliwe, nifunguliwe, ni power tembe nikaposa nikokotatatatatatata, achiwe, achiwe, ondoka, ondoka, nikabokotete nikapote ili atumike sawa sawa.
Mwache. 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 Anania. Hivyo wanaelewa nini? Kwani amekuta eti? Kwani atumike.
Moto pite, moto pite. 1, 2, 3, be free katika jina la Yesu. Reme. Haleluya, haleluya. Mungu ni mwaminifu tena, anatupa nafasi hii ya kukaa uweponi mwa Bwana.
Kabisa kabisa.
Mungu ni mwema, ametupa neema nyingine tena kukaa katika uwepo wake. Ya, naona umesikia hizo amenaswa. Ya, ukisikia hizo ujue ndio unaingia kwenye uwepo wa Bwana, ambazo siri zilizopo katika ulimwengu wa roho zinafunuliwa. Kwenye uwepo wa Bwana pepo akae.
Yes.
Kwenye uwepo wa Bwana pepo anakimbia.
Kabisa.
Kwa unaposikia mapepo anapiga kelele, ujue ni dalili ya kwamba kuna nguvu za Mungu zinapita mahali.
Kabisa kabisa.
Sasa usije ukafikiri ile dini ambapo pana utulivu, hata kikidondoka kitu basi inasikika ndio kuna uwepo wa Bwana. Uwepo wa Bwana lazima uelewe. Kuna mwingine unakuta anasema unaharibu uchaji wa ibada eti kwa sababu zile zipurukushani purukushani.
Yeah. Ndio.
Kumbuka Yesu akiwepo kwenye makutano zilikuwa ni vurumai, pepo wanatoka, wengine wanatupwa chini, wanakufa kama vifafa, wananyanyuka.
Ndio ndio.
Dari lina nini tena? Mtu anashuka.
Ndio nashuka.
Kina Bartimayo anapiga kelele, Mwana wa Daudi, Bwana unamsumbua Bwana, nirehemu, piga kelele kisawasawa. Ndivyo uwepo wa Bwana unakuja.
Kushani kwa kweli.
Kwa hiyo Mungu ni mwema, tumesikia hizo amenaswa.
Ndio ndio.
Hebu tumshukuru Mungu. Baba, ninakushukuru na kulitukuza jina lako kwa matendo makuu ambayo unayafanya katika maisha ya tulio nayo. Ninakuona Bwana ukijifunua kwetu kwa utukufu wako. Nasema asante kwa matendo yako makuu na ya ajabu unayoyafanya katika maisha yetu kila siku. Nalitukuza jina lako Baba, kwa kuwa wewe ni mwema. Libarikiwe jina lako Mfalme. Jifunue kwetu tena leo, utufundishe mambo makubwa magumu tusiyoyajua. Amen.
Amen, amen, amen.
Haleluya.
Hatujaanza amenaswa. Hebu niwasikie wadau huku kama kawaida. Regina Msengi namba 1 leo anasema amen, alafu anafuatiwa Joyce Mwanga. Ni spidi kweli. Regina, sijakuona kwenye sema na siku yako. Sawa, Joyce Mwanga anakuja anasema shalom shalom, mtumishi wa Mungu. Kwambia Joyce ukimkosa Joyce Mwanga huyo. Queen Bruno anasema kazi yako ni njema sana mtumishi, Mungu akubariki sana na kazi iendelee.
Amen, amen, amen.
Haleluya. Anavitoa Mathayo 9:37 anasema ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache.
Kabisa kabisa.
Ile ile tulikuwa tunaizungumza sasa hivi kwamba mbona kila mtu amekamatwa ni mtumishi wa Mungu, ni mtumishi wa Mungu. Kumbe kuna majitu. Ndio maana Yesu akasema ombeni Bwana wa mavuno alete watenda kazi. Sio kwamba hawapo, wapo, lakini wamefungwa.
Kabisa kabisa. Wapo wamenaswa. Ndio.
Anasema basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi katika mavuno yake. Safi sana Queen Bruno, umeona mbali sana. Na wewe nafikiri ni mtumishi wa Bwana. Sijui uko kona gani. Tunataka uje hapa control tutoe pepo bwana. Yes. Karin Kerry yuko hapa kabisa, naye anasema shalom, nguvu za Mungu zipite, wateule tufanikiwe. Kweli mafanikio ya wengi yamekamatwa. Anasema Paulina Elibariki Laiza, Mungu akubariki mtumishi wa Mungu aliye hai, kazi unayofanya inatubariki. Wamekutiana moyo, ni mwaka wa kutiana moyo. Barikiwe sana Paulina. Mary Swai Karori anasema shalom, kazi yako ni njema mtu wa Bwana. Haya, Kalisti Matei naye anasema mtumishi wa Mungu wafungue nami nakuja unijaze Roho Mtakatifu na mimi niwashe moto upite. Safi sana, uende kule Moshi.
Karibu karibu.
Hawa Kalisti siku hizi anaunguruma Kalisti, usifanye mchezo. Sawa sawa, basi Mungu ni mwema namna hiyo. Hapo tulikuwa na watu wa hewani wanaendelea kuingia Facebook. Hapo kuna Jacqueline Tego anasema kwa kweli bila Yesu mimi si kitu kabisa.
Amina.
Vile vile wako wengine wanaendelea hapo YouTube ya moto nako pia unaendelea kuwaka. Message za kawaida nazo zinaingia kwa kasi sana, wakitumia ile namba ya 0743 60 58 79. Namna hiyo watu wa hewani ndivyo tunavyotiana moyo. Haleluya.
Amen.
Basi turudi moja kwa moja kwenye amenaswa. Yes, amenaswa zetu.
Ya kwanza kabisa tunaona kuna watu wengi kwenye fungu la
Alafu leo ni shangaa vitu vingi vilidili na fungu la kumi. Huyu aliniambia, ndio maana wakati nafundisha nilisema kuna pepo tunamfungulia mlango. Ukifanya dhambi unampa shetani nafasi. Sasa huyu na dhambi, yani mwili, ukipokea dhambi tunabidi ujisulubishe. Ya usulubishe mwili.
Amen.
Hapo sio pepo tena, ni mwili.
Ni mwili. Ya.
Sawa.
Ndio ndio.
Sasa huyu akaja akasema, mtumishi, kuna jambo ambalo silielewi. Alipojitafakari akasema, nikipata 10,000, 20,000, laki, mbona fungu la kumi naliwaisha? Yaani ni mwaminifu kweli kutoa, yaani level hizo, lakini ikivuka viwango fulani ni ngumu sana kutoa. Vipi jambo kama hilo huwa linatokea?
Kabisa kabisa.
Inakuwaje wakati ndio umepata nyingi ndio unapeleka, lakini zikiwa nani, unajua tangu nianze huduma hii ya kanisa la Yohana napokeaga mafungu ya kumi, lakini fungu la kumi kwamba livuke laki, labda wa Marekani, wa Tanzania labda zitoke Marekani, kutoka Marekani zinazidiki, lakini hapa zaidi, yani kwamba fungu la kumi milioni lije, ina maana watu hawapataji pesa faida zaidi.
yaani mtu akihesabu akishafikia ile milioni wote nadhani anaweza kuweza.
Anaweza milioni niipeleke kanisani mimi Ikiwa laki 10,000 ni rahisi kuipeleka. Sasa leo tumegundua siri.
Kumbe sio mwenzangu.
Na namshukuru Mungu uko ushuhuda ulio hai. Mimi shida yangu ni kwamba waga vitu vikimbariki Mungu na viwekaga hadharani.
Kabisa.
Yeah. Sasa kwa nini tufiche fiche? Si tukufu wa Mungu.
Amina.
Mfano mmoja wapo ni huyu ndugu yangu Simon. Siku moja aliuza kiwanja nikiwa Marekani, hata simfahamu. Akaniambia, mtumishi, leo umelazwa. Akaniambia, mtumishi, nimeuza kiwanja. Kwanza alikuja anasema kuna kiwanja kimekaa miaka mingapi?
Kama
4 hakiuziki. Nikamwambia hamna shida, tuombe. Tukaomba, ikapita muda gani?
ilipita hapa kama wiki, yaani hata wiki haikupita.
Haikupita.
Nikaamua kunyamaza kimya, niangalie Mungu anafanya nini.
Mteja akapatikana, kiwanja kikauzwa. Na sinaelewa pesa ya kiwanja sio ya mboga mboga. Unajua aliniuliza swali moja mpaka nilicheka sana. Yaani akaja sasa, mtumishi, kile kiwanja kimeuzwa na nini na nini, lakini sasa nafikiria kule Tanga kule vijijini kuna watu wana shida. Yaani ilikuja mipango kibaya, anayopangia sio ile hela yake, fungu la kumi.
Fungu la 10.
Mtumishi wa Mungu akiwa alifundisha sana siku moja juu ya fungu la kumi, akasema fungu la kumi sio msaada kwa yatima, sio kupeleka sijui kwa
Hapana. Haihusiani na kitu chochote. Haihusiani na mipango yako.
nije madhabahuni, nije madhabahuni.
Haihusiani na mipango yako. Yeah.
Sasa akaanza kuifanyia mchakato. Nikamwambia isee,
Unakokwenda siko
inatakiwa fungu la kumi kama lilivyo, nipeleke wapi?
kama lilivyo. Ukisha likabidhi kanisani
Ikaja ngoma nyingine, nipeleke wapi? Kama wewe Mungu ulikutana yaani wewe Mungu umekutana naye hapa, alafu unaenda mitaa mingine kule ambako lazima niende niko hapa, njoo hapa hapa ambapo umekutana na Mungu na akafungua. Nikamwambia tena chapu ndicho ndio najenga hii. Tunaweka sawa ina studio zetu. Kwa kweli uzuri alikuwa ni mnyenyekevu sana, akafanya tena. Yeye ilikuwa chini ya milioni 10, lakini akaamua aibalansishe. Mimi sema kamili, sema sasa mimi natoa zaidi. Ndipo nikaona huyu mtu ni wa tofauti sana, lakini ili eneo limewasumbua wengi kwamba inapofika kiwango cha juu. Sasa leo ndio Mungu ametufunulia siri.
siri watu wanakuwa
Kwa nini kuna wafalme wanasema wafalme wa ukoo wanasema huyu
na kigugumizi. Yeah.
Wanampiga saundi.
wanampiga saundi. Jamani, hizo saundi mnazopiga, yaani
Yaani mfalme anapokuja.
unajua wakati corona inaishaishia, mambo ya utalii yalikuwa magumu sana sana, wengi walikuwa wanakuja wanalia na tunaomba.
Kabisa.
Sasa hivi kimechanganyia cha utalii, watu wamepotelea mapolini, wanakuja wanarudi, ni wachache kati ya kenda, kati ya 10 wale kenda wamepotea mazima, lakini Mungu anao watu wachache wanazipokea dola hapa za kutosha.
Kabisa.
Watu wana dola, ukipewa dola toa dola, ukipewa euro toa euro, ukipewa tissues zilete tissues. Kwani kanisani hawataki dola?
Shida hapo.
Kwani kanisani hawataki euro?
Nataka.
Lazima zije kwenye madhabahu za Mungu ili uzidi kubarikiwa. Lakini hizi roho za mizimu zinawafunga watu.
Yeah.
Yaani kuna mahali mtumishi amesema kabisa, yaani sisi tu aokoke, lakini kutoa hapana.
Sasa kuokoka acha apige, lakini asivuke hiki kiwango.
Yeah.
Na ndio roho ya Farao aliyomwambia Musa, nenda, lakini ng'ombe hizi za nini zitakusumbua jangwani?
Nafika jangwani.
Acha na watoto.
Acha. Wakasema hatuachi hata
Watu. Hata
watu, yaani ni thamani ya chini kabisa na kwenda vyote.
wote.
Alafu kitu Mungu alichokifanya akawafanya wa Misri, yaani unaenda chukua tena, nakwambia madhahabu ziko kule na kile kile. Mungu anapowabariki watu unakuta unapata favor ya hali ya juu ya kukomba kila kitu.
Yeah.
Mzungu amekuja, I say umenizungusha vizuri sana trip zangu. Jamaa wangu mmoja huwa kila kitaka kwenda porini maombi, akirudi porini maombi tena.
Kuonyesha bora zake hapa. Ni watu wachache sana wanaofanya vitu vya namna hii, wamepata neema.
Kabisa.
Kwa hiyo tunayasema haya sio kwamba tuna njaa sana na hela zako, ni kwa faida yako mwenyewe, ili Mungu apate kutukuzwa kupitia hayo.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo mtumishi wa watu ambao wameokoka wanaona yaani kiroho kumjua Mungu kunaongezeka, lakini kiuchumi wanabana, wasikie namna ya kufanya hatua.
Yeah. Jifanye check up mwenyewe. Yeah. Kuna mawili, moja unazuiwa usitoe, na nyingine wakiona wewe kinyang'anizi wa kutoa wanazuia hata hizo baraka usipate.
Kabisa. Wanakuwekea limit. Yeah.
Kwa hiyo hili swala ni la muhimu sana sana. Imekuja tena nyingine minaso, na anazungumzia vitu hivi hivyo, anasema tunataka fungu la kumi.
Yeah.
Yaani ni mchungaji analifuatilia sasa, ndio noma nyingine. Hapa ni mshirika anazuiwa kuleta, hapa ni mchungaji amekomaa kwamba nilikuombea lazima ije kwangu.
Yeah. Yeah. Pastor.
Sasa huyu mtu alikuja namna hii, akasema mtumishi, jana usiku kuna mtumishi katika huyu anasema alipita kwa watumishi zaidi ya 200 na kanisa zaidi ya 200.
Na hapa nina swali.
Ya. Sasa alipopita zaidi ya makanisa 200 akiombewa, unaona? Sasa imefika saa milango yake imefunguka. Lakini milango inafunguka akiwa hapa ndani ya Shalom Center. Sasa anaona milango inafunguka kabla hata hajadaka lile tonge, watu wanafuatilia. Sasa kashangaa kwenye ndoto yule mtu anasema nilishamsahau hata kumsahau, nimekuta amekuja na bahasha nyingi, ni kama nataka kunigawia bahasha. Anasema nataka kununua kiwanja kikubwa sana. Kwa hiyo ni kama anataka kumpa bahasha, lakini baadaye akapekua pekua kwenye zile bahasha akaikuta senti, yani gome la shilingi. Akasema akalitoa akawa ananipa. Akasema nikawa najiuliza ni nini, akaamka usingizini. Akasema hili fumbo yaani nimeshindwa. Amekuja na mabahasha alafu ananipa senti. Unaona? Nikamwambia hamna shida. Hapa ni tuombe. Mimi sina tafsiri hapa. Ndio, sio nikatafsiri vya kwangu ndugu yangu. Vitu vilipoanza kulipuka, vinasema huyu nilimwombeaga. Kwa hiyo ninataka pesa. Unaona?
Yeah.
Sasa Mungu ndiye anayekuongoza upeleke wapi.
Yes.
Unaona?
Yeah.
Mungu ndiye anaongea. Sasa sio unakuta wengine wanafuatilia watu, kwa nini hujaleta kwangu? Nicho nakuombea Bwana, Mungu aseme na wewe. Aseme na wewe. Na utamuona Mungu, kwa sababu kikiwa ni cha Mungu amesema, ni lazima Mungu ana jambo lake anataka kulifanya. Unaona, sio kwa sababu unanunua kiwanja basi unawafuatilia wale wote ulioombea. Mwingine anasema yaani ukiombea wanaondoka. Wanaondoka. Madhabahu iliyoko ndani yako lazima ujue, si ajabu wanafukuzwa kwamba msitoe hapa. Sasa tafsiri ya hapa ni kwamba ukichukua pesa yako ukatoa fungu la kumi kwa huyo mtu, na wamesema kabisa tunataka aishie kushika chenji chenji, ndio maana akumpa lile gome.
Uome.
Unaona, aishie kushika chenji chenji, asipande kiwango kingine.
Yeah.
Ndio maana wengine wamepigwa kwa sababu ya kutoa fungu la kumi kwenye madhabahu isiyo sahihi.
Sio sahihi.
Wengine wamefungwa kabisa uchumi wao kwa sababu ya kutoa kwenye madhabahu isiyo sahihi.
Yeah. So.
Kwa hiyo kuna mambo ya namna hii. Na tulipoendelea kuomba tukakuta kuna mizimu. Unaona?
Yeah.
Anasema huyu amepita umri wa kufanikiwa.
Yeah.
Kumbe kuna umri wa kufanikiwa. Kifikisha miaka kadhaa, wewe ni kwanza kula pesa. Unakulaje? Pressure, visukari, sijui nini.
Magonjwa yote.
Sima tulikufanikisha. Sasa zianze kuliwa. Kwa hiyo unakuta mtu amekufa kwenye hali mbaya, amekomba hela zote mpaka viwanja vinauzwa ili tu kumtibu mzee.
Zote. Yeah.
Tunasikia hapa ni roho za mizimu hizo.
Yeah.
Kwa hiyo jamani, tukatae hali za namna hii.
Kabisa kabisa.
Tukatae kabisa.
Alafu mtumishi, nilikuwa nafikiri, sio nafikiri, ndivyo ilivyo kwamba wasikilizaji waweze kuona kabisa kwamba Kinachoendelea hapa ndio hali halisi ya maisha ya watu wengi kabisa.
Ya watu wengi. Yeah.
Kinachozungumzwa hapa kwamba hii hapa ni reflection tu, yani ni reflection tu ya kila hatua moja ambayo mwanadamu anaishi, anapitia.
Yeah.
Kwa hiyo unatakiwa uwe mwangalifu sana. Yaani hapa unakuwa cautioned. Unakuwa cautioned kuhakikisha kwamba kila hatua moja unayoipita uwe mdadisi kwa kiwango kikubwa katika kila hatua.
Yeah. Nimevuka hapa.
Nimevuka hapa, nimekutana na hiki.
Yeah.
Katika kila eneo, katika elimu ya watoto wetu tuwe makini. Katika biashara zetu tuwe makini kwamba kuna nguvu zingine za giza zinafuata nyuma kwa hila kubwa sana na kwa siri kubwa sana.
Yeah. Yeah, shetani ni mzee wa hila. Yeye haji wazi wazi.
Hadi waziwazi
Kuna kakitu unakadharau sana na anasema sound.
ndipo unapata.
Unajua tunapiga sound.
Unapiga sauti.
Yaani
Unapiga sauti ndio zile.
hii hela ni nyingi, ukifanya hichi, ukifanya hiki.
Au unakuta ghafla zimekuja pap, umeuza kiwanja zikaja, unajikuta budget sasa.
Inakuwa kubwa kuliko hata ile hela.
Labda unataka ununue gari sasa. Sasa unanunua gari, unaona nikitoa fungu la milioni ngacha na gari labda ni karibu ile hela. Unaona heri ninunue gari alafu sasa gari litazalisha, alafu wewe usiwe na akili kuliko Mungu.
Njia za Mungu.
Yeye anakujua vizuri sana.
Kabisa.
Unaona? Kwa hiyo ni kitu ulisema una swali.
Nilikuwa na swali
Kwa nauliza kwamba kuhusu huyu mtu ambaye ndio
mpaka pasta anafuatilia kutaka kupata fungu lake la kumi. Sasa
kwa hao watu ambao wanakuta
kila unaposikia mahali maombi, mtu yuko anasema yuko fire, yaani akiambiwa tu yeye anaenda kila mahali, kila mahali.
anaenda.
Okay, anazunguka huku na kule,
Ndio.
Ndio.
anafuatilia maombi.
Wewe unakuta kila atakaposikia kwamba mtumishi bwana ana upako, sijui anakuambia mambo yako yote sijui nini, kaenda kila mahali.
Imefika.
Unasemaje mtumishi kuhusu hao? Maana huyu ndio kapatia madhara huko.
Yeah. Ndio maana ni vizuri sana kufika mahali uwe na maamuzi kutoka ndani. Usikurupuke kwenda kila upaonapo.
Yeah.
Unaona? Ukisoma ile andiko liko wapi? Nasema usitoe mahali popote upaonapo, lakini patoa mahali alipopachagua.
Tupaonapo.
Macho yetu yanaona vingi, yanasikia vingi. Kwenye TV tunaona mengi. Sawa, sio chochote unachokiona ni kizuri. Kuna vingine vitakuletea madhara. Ni vizuri baada ya kuviona vitu utulie mbele za Mungu.
Ndio mtumishi.
Uone Mungu amechagua kitu gani. Kuna vingi tunaviona, lakini kuna watu ambao Mungu amewachagua kwa ajili yako, maalum kwa ajili yako,
Kabisa.
Kabisa.
kwa ajili ya kukuvusha hapo mahali.
Ndio.
Hiyo zingine unakuta kabisa maonyesho na picha kabisa, nimeambiwa hivi na hivi na hivi. Unaona, na huwa napenda sana mtu asikie rohoni, afu Mungu ampe maelekezo. Ndicho kitu cha muhimu sana katika nyakati tulizo nazo.
Kabisa.
Tusisikilize ushawishi.
Mambo
Sikiliza sauti ya Mungu.
ya kusomeshana haya yamepitwa na wakati.
Kusaundishana.
Yeah.
Kusaundishana. Sawa sawa.
Kuna nyingine hii anasema
Na wengine hapa ambapo wao wanazuia kibali kazini. Wale watu ambao wanakuta wanahudumia watu vizuri, wako mahali yani kila mtu anamkimbilia, lakini baadaye kumbe nyuma yake unakuta kama hivyo wanamfuatilia, wanazuia kibali pale kazini. Sasa mtumishi usaidia wale watu ambao wanakuta kweli ashaona dalili ya kwamba mahali anapofanya huduma ofisini kwake wapi na wapi, kashaanza kupata kibali, wakaeje?
Yeah. Unajua ya vibali au neema ya kimungu ulionayo, usifikiri kila mtu. Huyu anasema kila mtu mbona anakubalika, kila mtu anataja jina lake fulani fulani.
Anaitwa nenda kwa fulani akakuuzia.
Kuna watu wananung'unika, kwa nini hili jina ndio wanaanza kuchafua.
Yeah.
Kwa hiyo kitu cha msingi, hata ungeinuliwa kiasi gani, usije ukafika mahali pa kusema ye. Waliofuatilia maombi ya Sema na Siku Yako leo, tulikuwa katika Isaya 39. Tulimwona yule Hezekia aliugua sana na Mungu akamsaidia akapewa miaka 15 ya mafanikio mazuri sana, lakini hakuitumia vizuri.
Tano zaidi ya mafanikio mazuri.
Yaani ni afadhali angekufa mapema pale kuliko zile ofa alizopewa na Mungu.
Kabisa kabisa.
Kuna watu heri wangebaki kuwa maskini kuliko wabarikiwe, maana huko waendako ni vurugu tupu. Sasa ndio waliompata Hezekia.
Kabisa.
Hezekia baada ya kubarikiwa alianza kufanya ushirika na mfalme wa Babeli, akaanza kumuonyesha juu ufahari, simkiwa mabesti ona hivi. Maana wengine akisha mchanganyia anaona tena watu wa kanisani ni kama tu zimepitwa na wakati. Ile kuja kupanga eti na hela zangu nipange foleni mimi, sikimesha mchanganyia nikamuone tena mtumishi wa nini? Yaani wewe uko kwenye viwango vingine. Sasa matokeo yako unajikuta umejiconnect na roho zingine.
Kabisa.
Kumbe kadri unavyofanikiwa zidi kuwa karibu na Mungu. Unapopata kibali ujue kabisa kinachokupa kibali ni favor za mbinguni. Kwa hiyo ujue asili ya nguvu zako ni wapi, nguvu zangu nilizonazo zimetokana na wapi.
Kabisa. Kabisa.
Yule mfalme aliishia pabaya, ndio akasababisha taifa la Israeli wakasombwa wote.
Kabisa.
Maana Isaya alisema vyote ulivyoonyesha, vyote ulivyoonyesha vilivyochukuliwa.
Yatakuja.
Na akasema kwani mimi nitazurika? Si watakuwa wao wamechukuliwa. Matokeo yake wakina Daniel walihasiwa kabisa, hakuna kuzaa. Wakina Abednego, Shadrach na Meshach, pamoja na akili walizokuwa nazo, lakini kosa alilifanya huyu Hezekia kuonyesha mambo ya chumbani, kumuonyesha adui badala ya kuja nyumbani mwa Bwana.
Adui. Yeah.
Kwa hiyo hii ni kitu cha kuangalia sana katika maisha tuliyonayo.
Unapoona kibali kinaongezeka mahali ulipo usiruhusi
Ongeza nguvu na Mungu.
kabisa.
Yaani kama maombi ulikuwa unaomba lisali moja, ongeza yao mawili.
Ndio mtumishi.
Yes.
Yaani kadri
Kibali kinavyopanda.
Mungu anavyokuongezea, anakuonyesha wema. Unaona pesa zimeanza kuingia kushoto kulia, sio ndio kuwa busy na mambo ya Mungu. Nasema ikiwezekana hata headphone zikae kichwani, unasikiliza nguvu za Mungu zaidi.
Amen.
Mapepo nayo yanaongeza viwango jinsi ya kukushambulia.
Kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo mtumishi, unaeleza nini wanaokuja kwenye maombi wakaombewa wakafunguliwa, alafu mwisho wake baada tu ya kuona mafanikio kiasi wanapotea kabisa, hata kwenye maombi warudi tena.
Yeah. Unakuta mtu,
Alafu baada ya mwezi au miezi miwili anarudi akiwa ameshapigwa tena zaidi ya pale.
mimi nasema kwenye maombi sio hospitali. Hospitali ndio ukienda ukipona ugonjwa sasa nimeteseka sana, sikanyagi tena lile jengo, hata nikiliona mwili unasisimka. Nasema unapokuja kanisani, na ndio somo ninalokwenda kulifanya leo.
Yeah. Kabisa kabisa.
Unapokuja kanisani usije kwa sababu tu ya matatizo yako, ni kwa ajili ya mahusiano yako na Mungu yaongezeke.
Yes, yes. Na Mungu yaongezeke.
Ndio lengo. Ni tofauti hospitali ya kukutibu, ukienda tena unafuata nini? Mbona ushapona? Pressure imekuwa normal, unaendelea kupata nini?
Hamna.
Lakini hapa kanisani hata pressure hiyo normal.
Yeah.
Mungu alitumia huo ugonjwa kukuvuta karibu na yeye.
Karibu na yeye.
Sasa anza kumpenda Mungu.
Kabisa.
Amekufanyia mema, endelea. Anachotaka ni fellowship kati yako na wewe.
Yes.
Lengo la muujiza ni kukusogeza karibu na Mungu ili
Ulikosa kazi kwa muda mrefu, ulikosa kuolewa kwa muda mrefu au kuoa au vyovyote, Mungu alikitumia kile kukuvuta kwake.
Yeah.
sio mtu naanza hii kazi nimeigharimia, nimeisotea kwenye maombi, nimeitolea sadaka. Wewe ni sadaka gani inaweza kusababisha Mungu afanye vitu?
Kabisa.
Mungu amefanya tu kwa rehema zake, amekuhurumia.
Sawa.
Unajua ulikamatwa na adui. Sasa yule adui ndio kitu naenda kukisoma leo.
Kabisa.
Swali la mwisho mtumishi, kwenye ananaso, kuna hiyo ambayo alikuwa ameokoka, lakini wanasema wamemzuia kwa kwenda nyumbani kwao, alikuenda kusalimia.
Kusalimia.
Ameenda kusalimia tu wakampatia huko.
Tena hii nilinasa tukiwa umbali tena. Kwa maana
Hapo mtumishi, maana sisi tumeokoka, tunatakiwa kwenda kusalimia nyumbani na wapi? Huyu alienda kusalimia tu ikawa shida.
tena nilikuwa naongea na mama mmoja akasema, mwanzoni wakati ndio naanza nilikuwa na wakwepa kwepa wale, lakini awamu hii nimewatokezea. Walikuwa na sherehe sherehe zao, nikaanza kuwapiga injili, nikaona wamenizidi maswali, nikakimbia kwenda nikatoka.
Yeah.
Nilipofika chuo nikasema, hivi wewe mtakatifu huko huko ndani unafanya nini?
Akaona ndani anambia hujanitumia, akarudi. Tulianza maswali pale mpaka wote wakaniita mchungaji. Mchungaji katutembelea. Kwa hiyo kuna level kweli unatakiwa ukae mbali.
Ukae pembeni.
Hata Yesu wakati mtoto Herode alipomtishia alifanyaje?
Alienda Misri.
Kimbia haraka. Sasa sikia, wanaume alipokuwa na miaka 30 na ndugu yangu Herode akasema wanakuua. Akasema mwambieni yule mbweha. Sasa kuna saa ya kuwaambia nyinyi mbweha, kuongea nao uso kwa uso. Saa hiyo umejaa Roho Mtakatifu, upako uko vizuri, unaanza kupeleka injili kwa ndugu zako.
Wanafunzi wenyewe walijifungia kwanza. Alafu baada ya kujifungia siku zilivyotimia wakatoka.
Si ndio? Paulo mwenyewe hakuanza moja kwa moja.
Kabisa.
Alienda jangwani kule akajichimbia miaka 15. Aliporudi ni kifaa cha hatari.
Kwa hiyo nawaambia watu mtumishi kwamba wakati unakuwa
Kuna wakati wa kujikoki na wakati wa kuwatokezea.
Amen.
Hata Daudi mwenyewe kwani alikurupuka tu kwenda kwa Goliathi.
Kwa Sauli akamtoa au kwa Goliati.
Kwanza alianza kule machaka tu, piga simba rarua, anasema nimemweza. Piga dubu, anasema sasa hebu nitokezee huko kama napeleka chakula vile, kukuta mnasumbua huyu.
Nitokezee.
Unaona, kwa hiyo kuna saa mambo yako ni ya siri siri.
Chini chini.
Yaani unakuta upako unaendelea mpaka unajiangalia hivi ni nini? Mbona kuna nguvu zinanishukia? Yaani kule chumbani kuna vitu. Usione mtu anatoka madhabahuni anaanza, ufikiri ndio anaanzia pale pale. Unaanza chumbani kwako, nyumbani kwako, zile nguvu zinakushika mara ya kwanza unasema kitu gani kinaendelea huku mwilini?
Yes.
Unaendelea siku nyingine, unaendelea, vikikukolea unaibuka navyo.
Unatoka. Unatoka.
Unaona, Benny Hinn alikuwa anatoa shuhuda yake mmoja kwamba alikuwa ni mtu wa kigugumizi, hawezi kuongea mbele ya watu. Sasa akawa kuna akiwa kwenye maombi peke yake vitu vinamtokea, vitu vinamtokea.
Na anaongea smooth.
Na ameona sasa siku moja ikawa sijui mhubiri kapotea, hayupo, wakasema sasa Beni tusaidie. Ai, alitamani ardhi ipasuke. Akasimama, akaona vile vya chumbani vinatokea hadharani. Akasema tu nimefanya. Akaona vina sasa si hata nielewa, mbona mimi mwenyewe huwa najishangaa. Wewe, nguvu za Mungu zilishuka siku hiyo. Mungu akatembea, ikaondoa ile hofu aliyokuwa nayo kwamba hivi ni vya kwangu tu chumbani, kumbe vinahitajika hadharani.
Amen.
Ndivyo ambavyo Mungu anataka awatumie watu wengi kisiri.
Amen.
Mungu ameachilia vitu, lakini wanatakiwa watoke waje hadharani.
Nenda ukasalimia ukiwa na Roho Mtakatifu tayari umeshakomaa.
Kwa hiyo kwa huyu mama alisalimia tu mtu tayari, na huyu mwingine alikuwa hajui kusoma. Unaona, kuna ndoto ndoto aliziona pale, lakini wakati naendelea kumwombea ikaonekana
Amen. Kuna mmoja tu mtumishi, unajua kuna ambaye amesema tunasubiria watoto wakati wa tohara ndio tupate damu zao. Hilo ndio ambalo natamani nilizungumzia, kwa sababu tuwaongezea wale ambao wanafanyia operation hospitalini, wanaoenda kujifungua, zote damu zinatoka.
Yeah.
Kwa hiyo kila jambo unapolifanya hakikisha unalifanya kiroho. Hao wanaoendaga kufanya tohara hasa hizi za kimila, kwani hospitali hawafanyi, ni vizuri uwe makini sana. Ndio wakati watoto wengi wamechukuliwa akili zao, fahamu zao, wanakuacha, tunasema tutakutana mahali, na wanakuwa wakali kweli wakati huo.
Yeah. Yeah. Kila kitu cha.
Kwa hiyo chagua kudumisha mila au kukaa na Yesu, na sivyo. Ndio maana tumeambiwa wazazi, waacheni watoto wadogo waje kwangu. Unapomtetea mtoto kuhakikisha haingii kwenye mambo ya ukeketwaji, mambo ya mila, sijui tohara za kimila, hakikisha unakuwa makini. Sijui mpeleke kwa bibi akatemee mali, sijui akafanyie kitovu kichukuliwe. Hivyo vyote nafikiri unatoa heshima kwa wazazi, lakini kwa Mungu
Au unazuia maneno, unasema watamuonaje, watafanyaje.
lakini kwa Mungu ni kosa kubwa sana.
Amen.
Kwa hiyo ukweli ndio huo, kazi ni kwako, kubali au kataa.
Kabisa kabisa. Kwa hiyo mtumishi unasema kwamba kila kitu tunachokiona kina mkono wake, kwa sababu kuna mama mmoja alinieleza mtoto wake amepatwa na kifafa,
Yeah.
Mhm.
Lakini wakati anajifungua, bibi aliyemzaa baba yake huyo mtoto alikuwa yuko karibu sana na yule mama, na hata kitovu chake alimpa akakihifadhi.
Mm. Mm. Alikuwa. Mm.
Lakini sasa hizi yule mama anatokewa kila leo kwenye ndoto na yule bibi, lakini mtoto wake sasa hivi ana kifafa, ana degedege, ameshafikisha karibia miaka 15, lakini basi hata shule hawezi kwenda.
Mm. Yeah. Yeah. Mm. Yeah.
Lakini mwisho wake anakuja kugundua kwamba kuna mkono wa bibi umepita pale kushikilia vitovu vyake.
Yeah.
Sijui naambiaje wa wasikilizaji.
Kwa hiyo ni vitu kwamba hizi mila tunazozidumisha, hizi heshima, wa kwanza kuheshimiwa ni Mungu, ndio anafuata wazazi.
Ya kabisa,
Wazazi wakichemka kinyume na Mungu, achane na Mungu kwanza, baki na Mungu wako.
baki na Mungu wako. Ya
Eti wazazi ndio Mungu wa dunia, wafuate kile Mungu wa mbinguni amesema.
ndio, ya
Wakileta ujinga, achane na.
nadhani wanakusikia.
Naomba ongelee tena pia mtumishi, kuna nao amesema tunampangisha ili aende kwenye madhabahu ambazo hazina nguvu.
Yeah. Yeah.
Wanafanya hicho kitu. Kwa hiyo kuna watu ambao unakuta wanatamani kuja labda Kaloleni kwa ajili ya faa linaloendelea, lakini anakuwa anaahirisha au anafanya nini, makazi yanakuwa mengi, vitu kama hivyo.
Mm. Na kuna wengine wanatangaza kabisa tukikuona. Sasa ndugu yangu, hata wakati wa Yesu ilikuwa hivyo. Unajua kwenye masinagogi yale makubwa ilikuwa ukisikia unamtajataja Yesu, yani ni kama hivi hivi ilivyokuwa.
Yeah.
Yesu unajua kuanzisha dini, alileta wokovu, lakini Mafarisayo wakuu wa dini walikuwa kinyume naye.
Yeah. Yeah.
Ingawa kuna baadhi walikuwa wameungana na Yesu, lakini kuna wengine.
Yeah.
Sasa mara nyingi utasikia kwa sababu ya hofu ya Mafarisayo. Kwa hiyo kuna wengine madini yao wanakataza kabisa.
Roho inamuelekeza kabisa mahali fulani na anasikia roho kabisa hapa pana kitu changu, lakini kwa sababu ya hofu.
Yeah. Ana hofu. Ndio maana Yesu akasema ukinionea aibu, na mimi nitakuonea aibu mbele ya Baba.
Yes.
Kwa hiyo utashangaa sababu unaona aibu kwa sababu ya watu, mbingu je? Kwa hiyo heri watu wa kudharau, lakini ukutane na Mungu.
Yeah.
Okay, tunaendelea.
Mbingu ikuheshimu.
Somo la leo linahusiana na kumfanya Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako.
Amen, amen.
Ya tumekuwa tumepitia vipengele kama 7 ambavyo vinaonyesha, ingawa sasa tunakoenda mbele tutaingia kiundani sana. Na kipengele cha kesho tutahusiana na mizimu na wachawi. Mizimu na wachawi, jinsi ambavyo wanasababisha watu wapite kwenye mateso.
Kabisa. Yeah.
Na lakini tulisema tu kwa summary mambo milango 7 ambayo huwa pepo wachafu wanaipitia.
Yeah.
Nikasema ni asili ya familia au mizimu na imani potofu.
Yeah.
Pia tukasema hali kabla ya kuzaliwa, ukiwa tumboni mwa mama yako kuna vitu vinaingia.
Yeah. Yeah.
Shinikizo utotoni, wakati wa utoto kuna vitu vingi ulivipata.
Yeah.
Wengine wamelelewa na mama wa kambo, wengine bibi, wengine wamebakwa, wengine yani vituko kibao.
Bibi. Yeah. Hizo zote ni shinikizo.
Inavyompa nini mlango pepo wakaingia.
Wakaingia.
Unakuta una hali ya kukataliwa, sijui hali gani, kwa sababu pepo walipata nafasi hapo.
Yeah. Kabisa kabisa.
Kuna hisia za hofu unapopita mahali pa kuogofya, yani kwa kutana na matukio ya kutisha, zile hisia za hofu zinaweza zikampitisha pepo pale.
Ikapitisha shetani pepo ndani.
Tabia mbovu na matendo maovu, ya vitu kama hivyo, matendo gani uliyafanya huko nyuma? Kuna vituko vingi tumevifanya. Sasa unapookoka hivyo vitu pia unakuta vilimshamruhusu shetani kiuhalali kabisa, yuko pale.
Yeah.
Umeokoka, lakini kuna katabia unako. Kila pepo akiingia ndani ya mtu huwa anatengeneza katabia. Naona, na ndio maana wale wanaoenda kwa waganga utashangaa kweli ugonjwa umepona, lakini kameibuka, hakuwa mlevi, sasa hivi anakunywa. Kweli alikuwa anaumwa moyo, amepona, lakini amekuwa mlevi. Au sawa, alikuwa ameenda kwa mganga amepata utajiri, lakini amekuwa malaya wa kutupa.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo wanakuwa pepo lile limezimwa, limekuja pepo jingine.
Yeah.
Sasa hili lililokuja lina tabia yake za kipepo pepo.
Yeah.
Kwa hiyo tabia mbovu kama hizo huwa zinasababisha pepo waingie. Kuwekewa mikono.
Tukaona hilo la kuwekea mikono ya nalo huwa linasababisha pepo wengi waingie, wengine hata kwenye madhabahu waliwekewa mikono.
Yeah. Yeah.
Alafu pia na wewe pia kuwawekea watu mikono. Watumishi wengi wamekuja hapa. Sasa nilimwombea mtu mpaka leo na stroke. Mwingine nilimwombea, nilikuwa nakemea mmoja akasema yule aliua nyoka yetu, ndio maana tukapiga na kansa na sasa amekufa. Kwa hiyo kuna wakati unapofanya huduma inaweza ikageuka yule adui akakushambulia.
Amina.
Na ndio maana hata unapomtumikia Mungu ni vizuri sana kujikagua wewe mwenyewe. Maana ukienda na madhabahu zimejengwa ndani yake bado utakutana na vitu vibaya sana. Tukiamua kumtumikia Mungu lazima tuamue kweli kweli, na Mungu ni mwaminifu, anatulinda.
Amina.
Maneno yasiyo na maana ndio ilikuwa namba 7. Maneno yale ya kujisemesha semesha tu sababu ya jaziba zako au ya raha zako, unajikuta umetamka vitu ambavyo vinampa pepo nafasi ya kuingia kwako.
Ya kuingia.
Sasa pepo akitoka, nini kinaendelea baada ya pepo kutoka? Pepo anapotoka tunasoma katika Mathayo 12:43 mpaka 45. Mathayo mlango wa 12, ili tuone kinachotokea baada ya pepo kutoka.
Mathayo 12
Mstari wa 43 mpaka 45.
unasema, pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Alafu husema, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Hata akija aiona tupu, imefagiwa na kupambwa. Mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo. Na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki kilicho kibaya.
Unaona, hii ni Yesu anawafundisha watu habari za mapepo.
Ndio.
Mapepo.
Maana Yesu alifundisha sana ishu za mapepo.
Kabisa.
Sana sana.
Yaani aliwafafanulia watu sana ulimwengu wa roho ukoje, aliufunua.
Kabisa.
Akaanza naeleza kitu hapa. Unapokemea pepo anatoka anaenda wapi? Akaanza kusema pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo na maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Unaona, anahangaika mahali gani akae. Ndio maana tulipokuwa tunaanza tusema pepo hana mwili, ana hisia,
Ana mwili ana roho. Yes. Nafsi.
nafsi.
Yeah.
Sasa ile nafsi anatafuta mwili wa kukaa. Ndio maana wakati mwingine anakaa kwenye mbwa, ndio maana hata pale anasema angalau tuende kwenye nguruwe. Kwenye nguruwe.
Yeah.
Unaona? Sasa sijui kwa nini amesema anatafuta pasipo na maji. Wakati tunasema anaendaga bahari. Tunawatupia bahari. Rudi bahari. Na wewe utasikia jini kutoka bahari. Kitu nilichokigundua ni kwamba ukiwarudisha walikotoka hawataki. Hawapendi, anasema nitaenda kupata mateso. Kuna kipigo kinaendelea kule. Kwa hiyo ndio maana hapa anakuambia anazunguka, anatafuta mahali ambapo
Atapumzika.
unaona pasipo na maji atapumzika.
Ndio.
Ananga asirudi kule alikotoka.
Yeah.
Anasema halafu husema akizunguka asipate, anasema nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Kwa hiyo pepo anapokaa ndani ya mtu anajiona ndio nyumbani kwake.
Yes.
Unaona, wengine wanasemaga kiti chetu.
Kiti. Kule wanaita kiti.
Kwa nini unatutoa kwenye kiti chetu?
Yeah.
Yaani wamestarehe, wamerelax. Maana usipende pepo ya relax kwenye mguu wako, kwenye kichwa. Unasema kinauma, kumbe wenzako wameshapangisha na hawalipi kodi. Anasema hata akija aiona, anasema nitarudi kwenye nyumba yangu.
Yeah.
Anakuja, anaiona iko tupu, haina mpangaji mwingine aliyeingia, iko tupu kabisa, alafu imefagiwa.
Yeah.
Unajua pepo mchafu ina maana anakuja na mauchafu yake yote.
Yeah.
Ukiona ugonjwa umeondoka ni kwamba wamefagia.
Yeah.
Pressure imeondoka, wamefagiwa.
Wamefagia. Yeah.
Yaani mwili uko fiti. Na Mungu lengo la kukuponya, lengo la kukufungua ni ili sasa utumike kwa nguvu. Lakini anakuta ndio kwanza jamaa yuko kijiweni. Ndio kwanza ndio amezidisha muda sasa, anasema sasa nina kazi, nitulie. Nijipendekeze kwa bosi sana anione. Wewe unaambia aliyekuleta hapo. Haya, imefagiwa na kupambwa.
Ndio maana ukiwaombea watu wasikie, ukimwambia unajisikiaje, anakwambia mwepesi.
Mwepesi, kuna vitu vimefagiwa. Alafu mwingine kweli, kuna mmoja anakuja ananiambia unanikumbuka? Yaani alipokuja utafikiri kabibi fulani. Lakini sasa amekuja mtu nasema ni wewe.
Mtu mwingine kabisa.
Yaani ndio maana nasema na kupambwa. Unaona, kwa sababu nini? Ule uponyaji unapopita unajikuta mtu kabadilika sana.
Umekuwa mtu mpya.
Sasa jamaa amerudi na kuchora hivi. Anaona hata nguo sasa hivi umebadilisha, siku hizi unapiga piga visuti suti.
Nimemkumbuka yule aliyekuwa anamuombea alafu akasema ameshikilia Saudi Arabia. Amepata kazi. Alikuja Jumamosi kutoa shukrani hapa akasema nimepata kazi, anaenda Kahama.
Wewe alikuja, alishikwa na mabilionea wa Saudi Arabia.
Yes.
Ile sikuirusha maana ilikuwa na utata mwingi. Watu waliongea vya kuongea.
Kabisa.
Unaona?
Ndio.
Na alipokuja alikuja yani hali yake mpaka unamuonea huruma.
Yeah, unajua ulivyosema amechoka, namkumbuka naye jinsi alivyokuja.
Yeah.
Yeah, yaani alikuwa amechoka, amekaa tu yani, lakini kapata kazi anaenda Kahama.
Kapata kazi. Na alishikwa na rafiki yake wa darasani ambaye alisoma naye, kumbe alichukua nyota yake wakauziwa wa Saudia. Ndugu yangu, Mungu ni mwema, tunamtukuza. Sasa anakuwa amepambwa. Alafu kaa kienyeji sasa uone. Mara huenda akachukua, akikuchungulia tu yupo. Anasema mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine 7. Afadhali wangekuwa 7 walio waovu kuliko yeye. Hiki ndicho waganga wa kienyeji huwa wanafanya.
Okay.
Ukienda wakikutibu wanatafuta pepo ovu kuliko lile la kwanza ili mdhibiti. Kwa hiyo kumbe kuna renki za mapepo.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo ukikuta mganga anasema hii siwezi, na maana ya kwake sio maovu sana.
Kwa hiyo ndio maana mtumishi, hata mtu ambaye anaombewa alafu akafunguka akipotea, unakuta akirudi, unakuta yani hali yake, yani hata kama mmemwombea panakuwa pagumu tena
Ndugu yangu,
Magumu sana.
zaidi.
yaani inakuwa ngumu sana. Anasema naye pepo wengine 7 walio waovu kuliko yeye mwenyewe huwa mbaya kuliko ya kwanza. Ndivyo itakuwa kwa kizazi kiki kilicho kibaya. Ndio maana ninaposisitiza ya kwamba jiunganishe na madhabahu, hakikisha uko karibu. Unaona, fika lunch hour, fika morning glory, sikiliza radio. Ifuati, si Mungu amekufungua huko.
Kabisa.
Sikiliza tunavyofundisha.
Kabisa.
Ndio maana Yesu akasema nikawafanya kuwa wanafunzi. Mwanafunzi timenzi amehudhuria darasani.
Yes.
Usije kwa sababu umepona basi umeshakuwa mjuaji kila kitu unakielewa. Kilichokuwa kinanisumbua ni kupona tu. No, kuna mambo ambayo unatakiwa kujifunza. Endelea kuifuatilia hii radio. Endelea kufuatilia material yake, yanapatikanaje, namna gani.
Yes.
Nashukuru kuna watu Marekani, yani kila kipindi nikirusha wanakifuatilia, na viwango vyao vimekuwa vikienda kiwango hata kiwango. Hata ukimwombea pepo likilipuka ni jipya. Unajua kuna ile kuombewa mtu anafunguka step by step, sio kwamba yote yanaisha kwa wakati mmoja.
Yes, definitely. Yeah.
Sasa hata unapokemea unaona kumbe kilikuwepo, hiki kilikuwa. Na unajua Mungu anapokupa maelekezo ana maana kuna maagano yanavunjika.
Yeah.
Mwingine utasikia fanya hivi, fanya hivi. Sasa akifanya kile kitu Mungu anamfungua. Nimeombea mtu, nimeomba kabisa mpaka amejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Ila anataka kuondoka, anasema lakini kuna sadaka nataka nitoe. Naanza upya.
Kabisa.
Kumbe kuna kifungo
Kilikuwa kinasubiria hiyo hatua.
kinasubiria hiyo hatua.
Yeah.
Sasa ni nini kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho? Mungu anajua, lakini tii sauti unayoelekezwa ndani yako na kufuatilia sana sana mafundisho tunayofundisha.
Sawa.
Itakusaidia sana.
Amen, amen.
Kitu cha kwanza, mtu baada ya kuokoka ni lazima ampokee Yesu kwa Bwana na Mwokozi wake.
Amen, amen.
Kama Yesu alivyosema kwamba wakirudi wakikuta ni tupu. Ndio maana mtu kabla hata sijamwombea, muulize umeokoka? Kwanza upatane na Yesu. Ukishaokoka, alafu jazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Hiki ndicho kitu ambacho ningependa kusisitiza sana. Mtakeni Bwana na nguvu zake, ili adui asikudhoofishe. Unaona, nyumba inakuwa imefagiliwa, imepambwa, aingie sasa Roho Mtakatifu akae ndani yako, aanze kufanya kazi kiasi kwamba pepo wakirudi wanakuta moto.
Amen. Kabisa.
Tusome Luka 11:21. Luka 11:21.
Luka 11:21 anasema, mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake alindapo nyumba yake, vitu vyake vi salama. Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, amnyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea na kuyagawanya mateka yake.
Unaona hapa Yesu alikuwa anaelezea jinsi pepo kutolewa na kuwekwa. Maana wakati anatoa mapepo akawa anamwambia hapana, wewe unatumia Beelzebuli. Walijua tu ni waganga wa kienyeji tu ndio wanatoa. Sasa yeye akaanza nawaambia kwamba mtu mwenye nguvu akikaa mahali ana ulinzi kamili.
Yeah.
Pepo akikaa ndani yako, walinzi. Ndio utasikia wengine wameua walinzi wangu. Yaani wapo wanaolinda kwamba usifunguliwe.
Yeah.
Wamewekwa kabisa kwamba hakikisheni huyu afiki mahali.
Yeah.
Ndio maana leo kwenye Sema na Siku Yako tulikuwa tunapiga kamera zinazotufuatilia. Yaani kuna mtu, yani ukitaka kupata kazi tayari wakipata taarifa, mmezembea vipi nini mpaka mtu anapata kazi kirahisi namna hii? Fuatilia kule kule ofisini. Yaani kumbe uliwachenga kidogo ikatokea. Kuna walinzi, na ndio hiki Yesu anatuambia hapa ya kwamba hapa anasema mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake alindapo nyumba yake vitu vyake visalama.
Yeah.
Yaani unakuta kuna ulinzi umewekwa kuhakikisha. Ndio maana Wakorintho wa pili 14 anasema tukiangusha ngome, yaani ngome zimejijengelea.
Yeah.
Yaani kuna kitabia ngome iko pale, mpaka kuivunja ni ngumu sana.
Yeah.
Lakini anasema lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, amnyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea na kuyagawanya mateka yake.
Yeah.
Unaona, mtu ambaye si pamoja nami yu kinyume changu, na mtu asiyekusanya pamoja nami hutawanya.
Yeah.
Unaona, kwa hiyo ndipo akawa anaendelea chini, pepo mchafu anafanyaje?
Yeah. Yeah.
Yesu alikuwa anaelezea habari za mapepo hapa.
Yeah.
Tangu amemwambia anatumia Beelzebuli, akaanza anamwambia hizi ni nguvu mbili tofauti, na kila nguvu ina ulinzi wake, ina ufalme wake.
Yeah. Yeah.
Ndio maana tunapokusisitiza okoka, usiokoke kwa kutugeresha.
Ndio.
Siandike vikaratasi vyetu kwamba umeokoka kwa sababu tu ya kutaka kutufurahisha sisi. Ni kwa faida yako, ni kwa afya yako.
Amen, amen. Kabisa.
Kumtolea Mungu shukrani ni msaada wako mwenyewe.
Kabisa.
Kuna kitu kinafanyika katika ulimwengu wa roho.
Kabisa.
Kuna watu hawavuki level zingine kwa sababu nini? Bado hawataki zile nguvu za kimungu kwenye maisha yao.
Kabisa.
Kwa hiyo hii tujue kabisa ni vita, unahitaji nguvu. Wengine wanasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Marko 3:27. Marko 3:27. Leo tunaangalia umuhimu wa kumpokea Yesu baada ya kupata uponyaji wako, kukaa na Yesu.
Marko 3:27 anasema, hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vitu vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake.
Unaona, ni kitu kile kile anakifafanua zaidi kwamba hapo ni kuna kutekwa na kuchukuliwa.
Ndio.
Kwa hiyo ni vizuri sana Nguvu zinahitajika. Luka 17 mstari wa 11 mpaka 19.
Luka 17 mstari wa 11 unasema, ikawa alipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya, na alipoingia katika kijiji kimoja alikutana na watu 10 wenye ukoma wakisimama mbali, wakapaza sauti wakisema, Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajioshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa
Ikajionyeshe.
enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Mstari wa 16 unasema, akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Unasema kwa mstari wa Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10?
19.
Wale kenda wao wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa.
Amen. Akaokoka kwa sababu badala ya kupotea mazima, kupotea moja kwa moja, alirudi kwa Yesu. Muujiza uliopata ukusababishe kuongeza kiu ya kumtafuta Yesu.
Amen.
Sio kwamba ndio mwisho wa muujiza.
Yes.
Tayari kuna kitu Mungu ameshaachilia kwa ajili yako. Kwa hiyo ni vizuri sana kuwa makini. Wengi unakuta anang'ang'ana na muujiza. Jana nilitoa mfano wa mtu mmoja anang'ang'ana tu aolewe kwa gharama zozote. Nikamuuliza, ameokoka huyu anayetaka kukuoa? Hajaokoka. Huwa mnafanya tendo la ndoa? Ndio. Na umeokoka, yeye anachoangalia na mimi pete ionekane kwenye kidole. No. Ni issue ya mashirikiano wako na Mungu, sio tu muujiza wako utokee. Unaona?
Yeah.
Mwingine anataka tu ukimpa masharti yote yale anayompa kufuata, yeye tu nia yake ni hiyo pressure iondoke. Kwamba ikiondoka tu hii jamaa hizi sheria zake kama Jafari anawatoleaga chakula, hakikisha unakuja hapa kila siku. Hii jamaa wewe ngoja siku nitapona, sijui kama ataiona sura yangu. Swala sio hivyo, ni kitu ambacho kinahitaji mahusiano.
Kabisa.
Ni Yesu anakuleta kwenye mahusiano. Kwa hiyo uponyaji wako kwanza, kitu cha kwanza.
Mtumishi, yamkini mtu anachokitaka kwa Mungu, sababu Mungu anaangalia nia yake ndani,
Mwingine hapati kile
Yeah.
anaona kwa ajili ya hichi kitu kisukia muda mrefu.
kabisa, huyo anakuja tu
Wala hataki mahusiano na mimi.
Na ndivyo Yesu aliwaambia. Kuna wengine hapo wamefuata mikate aliwapa za hadharani, lakini wakisha kula hatuwaoni tena.
Kumbe mtu akibadilisha ile nia ya ndani akawa nia yake ni kumtafuta Mungu, kazi ni very simple.
Yaani huwa anabarikiwa sana. Mtu anapokuja anasema, mtumishi, uliniombea nimepona. Anakuja na mkuta yupo amekaa pale kanisani, yaani nasikia kubarikiwa. Ndicho kitu Yesu alikuwa anakihitaji.
Kabisa.
Kwani unafikiri alikuwa anahitaji hela zao hawa? Alichokuwa anakihitaji huyu mtu bado yupo hekaluni, bado anamsifu Mungu, bado anamsujudu. Unaona? Kwa hiyo hii kitu ndio Yesu anaitaka.
Yeah.
Ndio maana kauliza, wako wapi wale kenda? Sio anawatafuta mlete michango, sio ili tuwape bahasha.
Hapana.
Hapana, Yesu anawahitaji. Kuna vitu anataka aongezee zaidi ya hiyo pressure, zaidi ya hicho kisukari.
Yeah.
Kuna jambo jingine ambalo Mungu anataka kwako, anataka kulitenda kwako.
Nenda kwako. Yeah.
Sio wewe ngoja najiandaa tu, iko siku. Hapana, Yesu anakutaka wewe.
Kabisa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Okay, sasa kama kuna watu ambao wako tayari kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wao, inawezekana Mungu amekufanyia muujiza huko huko kwenye redio. Wengine anasema nilipokuwa nasikiliza Mungu akanifanyia kitu hiki.
Kabisa.
Ni wakati wako sasa wa kumtafuta huyu Mungu vizuri sana.
Kabisa.
Kwa hiyo moja kwa moja nitakuongoza sala ya toba kwa sababu ya hayo ambayo Wewe unataka kuwa karibu na Yesu, na mwingine labda umerudi nyuma, umejikuta umejichanganya na maovu. Kumbuka ya kwamba hawa jamaa huwa wanarudi, na wakirudi hawaji kijinga. Kwa hiyo sasa sarenda tu kwa Yesu. Hata kama ni kweli ulirudi nyuma na unajikuta upo kwenye hali mbaya kiroho, ni wakati wako wa kusogea karibu na Yesu. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako, ninamkataa shetani na mambo yake yote.
Bwana Yesu, ninakuja kwako, ninamkataa shetani na mambo yake yote.
Kuanzia leo mimi ni mali yako Yesu.
Kuanzia leo mimi ni mali yako Yesu.
Jina langu lifutwe kuzimu, liandikwe mbinguni kwenye kitabu cha uzima.
Jina langu lifutwe kuzimu, liandikwe mbinguni kwenye kitabu cha uzima.
Hongera, umeokoka sasa.
Amen.
Na ukitaka kutupata, kanisa letu liko hapa, ni kanisa la Pentecost Kaloleni au DNPC. Kanisa liko juu ya mnara wa Mwenge mkabala na shule ya sekondari ya Kaloleni. Lipo lina ghorofa ya matofali ya kuchoma, maarufu kama kanisa la Shalom. Mungu akubariki sana, tunakukaribisha tu ili uendelee kupata mafundisho, na kama huwezi kufika hapa, hakikisha ukosi vipindi vya mbalimbali vinavyoendelea katika Radio Shalom. Usiku kuna kipindi kinaitwa Neno na Maombi. Usiku saa 9 kuna maombi sema na siku. Kuna vitu mbalimbali ambavyo vimeandaliwa kwa ajili ya kukufanya ukue kiroho. Mungu awabariki.
Amen.